Kamati ya Seneti kuhusu fedha na bajeti ikiongozwa na kaimu mwenyekiti Seneta Boni Khalwale imeitaka kaunti ya Migori kushughulikia mara moja deni la shilingi bilioni 1.26 ambazo hazijalipwa kwenye mwaka wa kifedha wa 2022 na 2023. Akiwa ameandamana na wanakamati wenzake maseneta Eddie Oketch, Richard Onyonka na Joyce Korir, kamati hiyo ilifanya kikao maalum na wawakilishi wodi kabla ya kukutana na gavana Ochilo Ayacko. Kamati hiyo iliibua wasiwasi kuhusu madeni ambayo ni ya juu zaidi kurekodiwa tangu kuanza kwa ugatuzi katika kaunti. Khalwale alisema kuwa ziara yao ililenga kusimamia utekelezaji wa miradi, utoaji wa huduma na usimamizi wa madini ambayo hayajalipwa ama madeni ambayo hayajalipwa.
And several pending bills to the tune of 1.7 billion shillings that are outstanding. So after the courtesy call, the governor has requested that he accompanies us to those projects. We are going with these officers. And upon reflection, the governor has told us he sees nothing wrong. He is not going to give us officers. He's going to come in person. We have opted to give the governor an opportunity, which I hereby do, to join us in the meeting to respond to the questions. If he fails to respond to those questions, he's going to get summons.
The responses that are given on behalf of that accounting officers are responses that are given under oath and must be accurate. So I find it anomalous for the Senate to want to talk to my officers surreptitiously. I don't know which officers they want to talk to. And if there was information about the project, the officers will state under oath, they will write and put it there. If the senators feel that the governor intends to intimidate those officers or to make them suffer for any inaccuracy, the officers are protected by law.
Idara ya nishati katika kaunti ya Machakos imefanya zoezi.